Lakini story nyingine inatoka kwa Jux ambaye amezungumza kuhusiana na sherehe ya harusi yake ambayo itamalizika hapa jijini Dar es Salaam tarehe 28 ya mwezi huu hapa wa tano, kutokana na mke wake Priscilla kuchoka kwa heka heka za sherehe.
We.
Ehe.
Hmm.
Shaelewa eh? Jux amedai kwamba alitamani harusi yake aifanyie sehemu mbalimbali ikiwemo Rwanda ambapo yeye pamoja na mkewe ndo walikutana kwa mara ya kwanza. Kama unakumbuka history ambapo alituambia Chioma jinsi ambavyo Priscilla na Jux walikutana wakati wanaenda Rwanda na vitu kama hivyo.
Chioma, yeah. Walikutana, exactly.
So kwa upande wa Jux anasema kwamba alikuwa na wish harusi yake iweze kufanyika sehemu mbalimbali ikiwemo Rwanda ambapo ndo sehemu ambapo alikutana na mke wake kwa mara ya kwanza, lakini amesema Priscilla amechoka na issue zima za sherehe.
Yeah. Mm.
Jamani.
Inachosha. No, lakini ni kweli inachosha kwa sisi watoto wa kike.
Asimchoshe jamani.
Ah, it's complicated.
Wewe mibano vipi?
Nywele, makeup, nguo, bado hujafungwa huku unashindwa kupumua, unakaa kama umesimama.
Makeup, nguo bano. Na hali ambayo tumeiona kwenye ile video, kwa lazima achoke.
Ah, come on.
Sasa tumsikilize Jux.
Ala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 . Kifua ulikosa.
Ah, we.
Yeah, and another thing, this month, 28th of May, we have JP reception. Like, that's the final one, the big one. I'm saying it final because my wife, she's tired already. I say, she always say, like, it's easy for you just wearing a suit, and me, I have to go through a lot, like my dresses sometimes. So I understand her. And she tried, by the way. Because what I feel for her, even those 6, 5 weddings is not even enough. Me, my plan was doing it wedding in every. I wanted even to go to Rwanda, the first, I mean, that was the place that we met for the first time. I wanted, but she got no energy. So she tried though. Anyway, Tanzania is the final one, and because it's the last one, so I'll put everything on that. It's going to be crazy. My friends from different countries are coming: Uganda, Kenya, Tanzania, China, USA.